Nawashukuru wote kwa kuweza kuhudhuria shughuli hii, nikitambua uwepo wa makamu mwenyekiti wa shirikisho hili la michezo kwa wizara na taasisi zake, na katibu na mwakilishi kutoka wizara nyingine, na ndugu yangu Harun hapo, meneja wetu ambaye ametukaribisha katika tawi hili la Wami. Sisi pia tuna furaha kubwa sana kupata nafasi ya kushirikishwa katika shirikisho la michezo kwa upande wa wizara. Huu ni mwaka wa tatu sasa mfululizo benki ya NMB imekuwa ikishirikiana bega kwa bega na Shimiwi. Tunawashukuru sana kwa kutambua mchango wetu. Tunawashukuru sana kwa kutambua na kuendeleza mahusiano ambayo tumeyajenga kwa upande wa serikali, sio kwa biashara tu, na hata kwenye michezo benki imekuwa ikiwa mstari wa mbele kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Kama tunakumbuka kauli ya Mheshimiwa Rais wakati anaingia, alikuwa akisisitiza swala la michezo na swala la kujenga afya, kwa sababu michezo ni afya. Na sisi pia tunaunga mkono juhudi hizo na tutaendelea kushirikiana na nyie pale ambapo tunaona kwamba tuna nafasi ya kushiriki katika njia moja au nyingine. Na kwa siku ya leo, kama tulivyotambulishwa mara ya kwanza, ni kwamba sisi kama benki ya NMB tumechagua sehemu ya kutoa vifaa vya michezo kwa kamati ambayo ina uratibu mashindano haya ya Shimiwi pamoja na wizara mbalimbali ambazo zinashiriki. Kwa hiyo tumekuja na vifaa mbalimbali ikiwemo ni pamoja na tracksuit, pamoja na jezi za wanamichezo, pamoja na vifaa vingine ambavyo vinasaidia kwenye michezo hiyo. Na cha mwisho ni kuahidi kwamba tutaendelea kuwa pamoja nasi na tutaendelea kusogeza huduma zetu hata katika viwanja vile ambavyo vitakuwa vinatumika kwa ajili ya michezo. Benki ya NMB itakuwa ikiendelea kutoa huduma za kifedha na ikiendelea kutoa elimu, na tuko na meneja hapa na watu wake wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunaomba muwapokee watakapokuwepo katika viwanja hivyo ili muweze kuendelea kufurahia huduma zetu, na tunasema NMB karibu yako.
Kwanza naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kuwepo mahali hapa, vile vile kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa sisi kibali cha kufika mahali hapa. Na kipekee na kwa siku hii ya leo naomba niushukuru uongozi mzima wa benki ya NMB. Mara zote wamekuwa wafadhili wetu siku zote.
Niendelee kuwashukuru, lakini na mimi niwakaribishe pia kwamba tuko katika mji wenu wa Morogoro, na Morogoro sasa habari imefika kwamba Shimiwi ipo. Shimiwi ni michezo inayohusisha wafanyakazi wa serikali kutoka serikali kuu na wizara zipo na rasis, yani mikoa, na wenyewe wako pale, na michezo hii huwa inafanyika kwa muda takriban siku 14 mpaka 16. Rasmi walifika hapa tarehe 17, lakini tutafungua hii michezo tarehe 25 Septemba, na tunategemea kuwa na mgeni rasmi naibu waziri mkuu, na michezo hii itafungwa rasmi tarehe 5 Oktoba. Tunawakaribisha sana katika kipindi hicho ambacho tupo, muwe mnakuja, mtajionea pia michezo ni burudani, lakini pia mtafanya kazi zenu kuhamasisha na kupata wateja ili nchi yetu iendelee kujengwa katika sehemu hiyo ya kifedha. Lakini wandugu waandishi wa habari, tuna michezo mbalimbali pale, tuna mipira ya miguu, tuna michezo ya kamba inavutia sana, lakini pia wapo wanariadha wanaendesha baskeli pia, michezo mingi ya mezani pia ipo. Mwaka jana pia walikuweko timu washindi kama kamba, walikuweko mahakama, walikuweko pia Ikulu, lakini mipira ya miguu walikuweko timu za hazina. Kwa hiyo ziko timu mbalimbali, kila timu zilikuwa na ushindi kwa sehemu ambayo ilikuwa inacheza. Kwa hiyo kimsingi tunawakaribisha sana. Hii michezo ni ya watu wote, na nyinyi ndio mnatakiwa mripoti hizi taarifa za habari ili zifike Tanzania nzima na watu wengine pia waielewe Shimiwi.
Bado naendelea kutanguliza shukrani zetu kwa NMB pamoja na kuonyesha mashirikiano ya pamoja na Shimiwi. Wamekuwa wakituchangia vitu vingi kama unavyoona hapa mbele yetu tuna tracksuit, tuna majezi ya football, lakini pia wakati mwingine kama mwaka jana wametuchangia kwenye wizara zetu kule. Kuna wizara tulichangiwa viatu kwa maana ya njumu, lakini pia hata viatu vya michezo ya mpira. Kwa kweli tunaendelea kuishukuru NMB kwa kauli mbiu yao ya NMB karibu yako. Hakika sisi Shimiwi Tunaona wako karibu, kama si chumbani basi ni sebuleni. Tuendelea kurudisha shukrani zetu za dhati kupitia shirikisho letu. Endelea kurudisha shukrani na tunawashukuru kwa sababu nyie ndio viongozi mnaoendelea kutuongoza na kutuweka karibu na NMB, kufanya NMB kuendelea kuamini wizara. Tunapoomba mahitaji, tunapopelekea mahitaji ya vifaa, kweli wanajua kwamba Shimiwi kuna kivumbi kinaenda kutokea na wanatoa.